Katika kusherehekea muziki wa Africa, The Trace Award second edition, baada ya kuisubiri kwa hamu, shauku kubwa, finally imefanyika Tanzania, Zanzibar. My name is Kathed, lakini kama ndio kwanza unajiunga na chaneli hii, please welcome. Na usiku mkubwa wa tuzo kubwa za Afrika, naizungumzia Africa Trace Music Awards, umefanyika katika hoteli kubwa ya Zanzibar, Tanzania, The Mora Resort, Februari 26, 2025, ambapo kabla ya yote kufanyika zilifanyika summit kwa siku mbili, ambapo kwa pamoja the greatest talent katika Afro Urban Music kuzungumzia muziki wa Afrika utafikaje mbali zaidi, hasa hasa, lakini pia kwenye kuwashawishi wawekezaji katika muziki, pia nafasi ya wanawake katika muziki huu wa Afrika. Tuliona day one ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwepo na alitoa baraka zake zote, lakini pia kuupokea ugeni huo mkubwa na kufanyika kwa tukio hilo. Na day 2 wasanii mbalimbali walishiriki akiwemo Bien kutoka Kenya, Abby Chams, Zuchu and Diamond Platnumz. Hii ni baada ya the massive success ya first edition in 2023 ambapo zaidi ya watu 500 waliishuhudia na Trace Awards wakaona sio kesi, wailete tena Zanzibar. Hii kwa asilimia kubwa sana imeweza kutangaza zaidi Zanzibar in global way, ukizingatia ni sehemu ya utalii, wageni mbalimbali, ambapo zaidi ya nchi 200 siku ya jana waliweza kushuhudia tukio hili kwa lugha tofauti tofauti kuu tatu. Naizungumzia lugha ya Kiingereza ambapo English na French pamoja na Portuguese, na imewaleta wapenzi wa muziki kwa pamoja kwenye upande wa blue carpet. Ilikuwa poa sana, though comments zimekuwa nyingi. Tuliona the carpet, watu walipita pale kuonesha mavazi, yani fashion na style ndio mahala pake, na moja kati ya wasanii ambao walikuwa kivutio kikubwa sana kwa wasanii wengine hata kuchukua picha naye ni D-Voice. Yo, shout out kwa designer ambaye aliweza kusababisha, kwa sababu muonekano kama hiyo ambao alionekana nao D-Voice kwa siku ya jana ndio ambao watu wana expect kuona kwenye event kama hizi, na anaweza kusema ame hit the spot. Zuchu, Diamond Platnumz, Nandy na wageni wengine kibao waliweza kupita pale, lakini categories 28 zilikuwa zinagombaniwa na wasanii tofauti tofauti kama Best Music of the Year, wameshinda Titom and UP Chwalabam, lakini pia Best Album amechukua Rema kwenye albamu yake ya His, na amechukua pia katika kipengele kingine katika albamu hiyo na ameshinda mara mbili. Msanii bora wa kiume na Best Dancer kutoka South Africa amechukua Makhadzi, lakini Diamond Platnumz amechukua msanii bora wa Afrika kimataifa, na DDB msanii bora wa hip hop. Tyla msanii kutoka nchini Afrika Kusini amechukua kama best female artist, lakini pia Mercy Chinwo msanii bora wa Injili. Fally Ipupa amechukua best performer, na kwa upande wa Pan Africa kuna best East African artist amechukua Bien kutoka Kenya, na Nandy msanii bora wa Tanzania, Tyler ICU msanii bora wa Afrika Kusini, na Ayra Starr ameshinda kama best western artist, msanii bora wa Afrika Magharibi. Na performance kali kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, akiwa Rema yeye ambaye aliperform wimbo wake mmoja tu wa Ozeba kwa dakika 2 na kuondoka. Though sound hii ambayo tulikuwa tunategemea kuona kwenye jukwaa la Trace kwa mwaka huu haikuwa poa sana kutokana na sababu ambazo wenyewe wamezitoa waandaaji wa tuzo hizi. Na performance nyingine ilikuwa kali, akiwemo ya kwake Harmonize, Yemi Alade, lakini pia kuna Zuchu, Nandy, Diamond Platnumz, Marioo, bila kusahau Fally Ipupa mwenyewe. Ilikuwa poa, though hali ya hewa kama hivyo ambavyo nimeweza kuambia hapo mwanzo, tukio halikuwa kama vile watu ambavyo wali expect, na watu kusema kwamba Trace wamechukulia poa maandalizi ya Trace Awards kwa Zanzibar. Sijui kwa nchi nyingine itakavyokuwa. Let's wait and see for the third edition, ni lini hasa kitakuwepo na wapi itafanyika, ni lini. Mi ndo hayo tu niliokuwa nayo kwa siku ya leo. Thank you so much for your time. My name is Kathed. Please don't forget to subscribe, like, comment and share.